Oye! Tukwila mapolo Mamu Samia. Wanawake kuwapiga wanaume ni ukatili. Kuna wanaume wanapigwa. Ulikuwa kwenye mpira mpaka saa hizi makofi.
Mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Gambosi wilaya Bariadi mkoani Simiyu Francis Msuku ametoa kauli hiyo kwenye kikao chake pamoja na waganga wa tiba asilia waliokusanyika katani humo kujadili masuala muhimu ya kimaendeleo.
Suala la ukatili kwetu iwe historia, lisiwepo kabisa. Iwe ukatili kwa wanaume, ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto na vyovyote vile. Nilisema mtu atajiuliza ukatili kwa mwanaume kivipi? Baba anatoka kwenye mashughuliko yake, anakuja nyumbani, mama Jeni, geukia huku, hutaki. Unamnyima haki ya ndoa. Huo ni ukatili. Na mwanaume mwenzangu, ukifanyia ukatili wa kunyimwa haki ya unyumba, njoo kwangu, toa taarifa, ofisi yangu ipo. Kwa sababu tukiacha hayo masuala ya ukatili yaendelee, ndio yanakuja kuleta jinai. Kuwapiga wanawake ni ukatili,
Katika hatua nyingine, afisa huyo wa jeshi la polisi amewaonya watu wanaojihusisha na vitendo vya kijinai, akisema ulimwengu wa sasa unakimbizana kujiimarisha kiuchumi na sio mauaji ya raia na dhuluma za kingono dhidi ya wanawake na watoto.
hususani kada maalum hii ya uganga, kada ya utabibu. Sisi tuwe kipaumbele kukataa watu kujihusisha na masuala ya uhalifu. Kwanza sisi wenyewe tusifanye ramli chonganishi, tusitoe masuala ya kumwambia wewe hapa nimeona tumbo lako linauma, ni mama mkwe hataki uzae. Hapana, tusikae na wahalifu eti tukuoshe ukakate mapanga sehemu. Mauaji Gamboshi nimeshakataa kwa namna yoyote ile, iwe ya kukatwa mapanga, iwe ya namna yoyote. Nikipata taarifa nikakusikia, moto wake sio wa nchi hii.
Nimeshukuru sana kutuelekeza hivyo, tutashikilia yote hayo aliyotuelekeza.
Kwa vile kiongozi wetu tunamshukuru Dr. Hassan Suluhu, aendelee kuwa atulinde Watanzania wake, tumikie vizuri na sisi tutamtumikia vizuri.
Nikiarifia runinga ya East Africa kutoka Bariadi mkoani Simiyu, ni Sitatuma.